Kama unaenda nje, kumbe ndo goli la kwanza. Watu wanaulizana kafunga au bado? Kafilimbi yeye. Pia pia, afu namwambia Nesa. Nesa kama ulivyo.
Kama muhimu.
Yaani Azamu wa Mbeya wewe. Yaani kila likipigwa goli ngaa kwa Christina nani? Wote Mpanzu huyu kija tubwa, huyu akija tubwa. Kaondoka na kijiji cha watu 7. Na siku hao wanakuja kula 5.
Umeelewa?
Niko uwanjani.
Amna mimi sipa.
Maajabu ndio kafanye kule, sio hapa.
Hapo ashafanya.
Hapa nini? Hapa wamemaliza kila kitu cha Gamba. Kuna kipi walichokiacha? Watu wanashindwa kuyataja haya majina, na mimi ndo sikusoma. Mimi ningesoma ningekuwa natangaza mpira. Kwanza
Timu yenyewe iko bondeni ile kule chini kule.
hawana huruma wale. Si mimi nakwambiaga siku zote Yanga hawanaga huruma.
Mimi kama kawaida yangu ni kumletea taarifa mzee Saidi kwamba huko kwenye ligi kuu huko Yanga wanamfunga mtu goli 4-4, Simba wamemtwanga Tabora ambaye kila mmoja kwa anasema Simba ndio anaenda kupoteza mechi, wala wamemfunga Azamu, wala wakamfunga Yanga. Hivi ulivyokuwa unasikia kwanza zile taarifa kwamba unaenda kukutana na timu iliyomfunga Azamu, unaenda kukutana na timu iliyomfunga Yanga, na walipigwa goli 3 Yanga, wakapigwa goli 2 Azamu, ulikuwa unajisikiaje?
Si hao hao.
Wawe
Sasa mimi wakunifunga nani?
wakufunga nani? Si pale Tabora?
Tabora wa kuifunga Simba?
Offen Chikola.
Aende wapi? Wewe bwana wewe lete habari, hebu maneno ya maana. Wewe French Chikola yule wa kuifunga Simba yule.
Au kwa uone alivyokuwa anapigia mbali.
Miguu yenyewe alivyokuwa anatembea utafikiri mpanda milima ya Luguru kule. Wewe nini bwana?
Umeona alivyokuwa anapigia mbali lakini
Anapigia mbali, anafikaje kwanza hata kumuona Spider? Moja tu ndiye alinyosha, afu Spider unaona alivyoruka. Kachula kaigonga imetoka.
Ikatolewa ile.
Ikatolewa nje ile. We acha bwana wewe.
Ila mna kipa.
Mimi nakwambia kila idara imekamilika. Bwana we. Yaani nakwambia hivi, yaani we fananisha yote, lakini yule golikipa aliyeenda kumkoroboa huko sijui wapi mwenyewe. Mimi nampa maua yake.
Alienda kumleta Pin Pin Kamara.
Pin pin Kamara Spider. Pin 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 Kamara Spider. Yaani unatakiwa useme pin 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 Kamara Spider.
Spider. Pin Pin mara mbili tu.
Ama tatu. Pin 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 Kamara Spider. Umemaliza kazi. Hata watu wanashindwa kuyataja haya majina, na mimi ndo sikusoma. Mimi ningesoma ningekuwa natangaza mpira. Kwanza watu wasingekuwa wanaangalia mpira, watu wangekuwa wanakimbilia redioni. Sasa wewe kama mimi, wewe mtangazaji unashindwa kulitaja jina la mchezaji. Swedi Mwinyi anakupambia mchezaji mpaka kama vile unamuona, kumbe upo kwenye redio.
Wewe.
Sasa hawa wanakwenda na yaani unatengenezewa picha kichwani, yaani unasikiliza mpira kwenye redio kama unauona mtu anavyokuhadisia.
Yaani unatengenezewa picha kichwani. Lakini kama unauona hivi.
Hata hawa mimi niache kukaa kwenye kideo. Mimi ningekuwa natangaza mpira wote wasingeenda kwenye kideo.
Ila Tabora kwa wafunga goli 3.
Nani Kagera?
Hata kamoja Tabora.
Sasa unashangaa nini? Nani sasa wewe unamshangaa nani? Wewe yule wa kurudisha goli kwa Simba.
Nani yo Tabora?
Tabora.
Amejitahidi wameruka ruka.
Wende wakalinde asali babu, sisi tumekimbia kulima tumbaku na kulinda asali, wao wanang'ang'ania kukaa kule kule. Ule uwanja mimi bado niko kule nasoma. Haujaisha mpaka leo una mangongo mangongo. Wewe nini bwana wewe?
Mangongo ndo nini?
Mangongo mangongo. Si wana wachezaji wa kufyega fyega. Hebu twende bwana wewe. Wewe wachezaji wa kufyega fyega utapata umfunge Simba.
Tabora. Goli la kwanza sasa listapita ile pale. Ile
Taratibu wewe unaukuna moyo wangu.
El Nino ikatoa pasi.
Kama hataki kauchukua hivi afu kageuka. Kama unaenda nje kumbe ndo goli la kwanza. Watu wanaulizana kafunga au bado? Kaambia nimekaa na mtu wa Yanga ndani.
Mzee Kindeka.
Sio mzee Kindeka, mama watoto ananiuliza vipi hapo?
Anakuuliza wewe tena. Kwani alikuwa haoni?
Vipi? Yes alikuwa nje. Anauliza vipi hapo? Nikamwambia tayari shamaliza kazi.
Wamekwisha vijana.
Wamemaliza kazi. Nani? Nikamwambia Lista Peter.
Ateba Mbida.
Yaani unamalizia hapa Ateba Mbida. Alafu kuna lile jina lake lile unatakiwa useme kwa utaratibu.
Lipi tena?
Hebu litaje vizuri jina lake lote.
Christian Leonel Ateba Mbida.
Ateba.
Mbida.
Sasa ile Ateba usiseme Ateba, unatakiwa useme Ateba. Yaani kama vile inateremsha upepo. Yaani imevuta mashine afu inashusha upepo wake.
Hao wachezaji unaowatajaga kama Waarabu.
Sasa uoni kitu anachofanya. Mimi yote magoli yale mi kwangu halwa shekhe.
Halwa.
Yaani raha. Halwa ni kitu laini.
Ila ile goli la pili.
Ni nini? Goli la pili hazina penalti halali.
Ile penalti.
Jamani hata wewe unaibusti penalti. Ile penalti halali. Wale wachezaji wakubwa. Si ndio kama tulivyofungwa na Aziz Ki, si ndio ile ile?
Aje.
Ile anamtegea mguu nani? Anamtegea mguu Hussein Kazi.
Au si ni kazi?
Si ndio kama ile ile. Na ndio maana nilikuwa napiga kelele tena wachezaji wenye akili. Tangu forward zile zimekuja mapenalty kila siku watu wanaulizana. Kwa nini kila siku penalty? Watu wana akili. Kwani Yanga alikuwa pati penalty?
Alikuwa anapata.
Sasa si Aziz Ki akitega mguu tu watu wamegonga ngaa weka hapa.
Niweke hapa.
Tena ukutane na yule nani yule Arajiga. Tena na Nesa. Na siku hizi hawamuweki bwana mechi za Simba bwana. Na mimi nimuone anavonesa.
Yuko busy.
Yuko busy wapi? Yuko hapo.
Majukumu mengi.
Majukumu gani bwana?
Anacheza mpaka mechi za kafu sasa hivi. Zako.
Sasa ina maana ndio kaenda huko huko arudi tena.
Unamtaka tena?
Aje huku. Simba imewaka. Na ile sasa ile ya jana ile. Nataka ndio awe nani huyu?
Arajiga.
Arajiga afu ndo kashika filimbi yeye. Pia pia afu namwambia Nesa. Nesa kama ulivyokuwa una Nesa kama ulivyokuwa una Nesa zamani.
Kama anese kwanza.
Wewe sie katumiza sana Arajiga wewe. Arajiga.
Unalia naye.
Mimi bado mpaka leo yule Arajiga.
Timu yako ilikuwa nao mbovu.
Timu mbovu wapi bwana? Wewe kila siku mapenati. Wewe unaona timu imeshapotea unaweka penati. Hivi nyewe wewe Arajiga wewe. Hivi kweli kiubinadamu, haswa kiubinadamu. Timu imepotea. Penati yenyewe yule kaugusa mpira, kaugusa mguu tu kidogo kwa bahati mbaya. Wewe matokeo yake unaenda unatenga, rafiki yangu unazidi kutumaliza.
Kwa hiyo ngoja. Kwa kumbe timu ikishapotea inabidi uwe ubinadamu sio sheria.
Sheria inatoka wapi bwana wewe? Na hakimu naye akiwa anakuhukumu naye anaangalia huyu naye kachoka, nikimpeleka gerezani huyu, si unaenda kufia gerezani na kufunga kifungo cha nje. Wewe hujawahi kuiona hiyo?
Unafungwa cha nje.
Kifungo cha nje ukijui?
Unaonekana goigoi.
Wewe goigoi umechoka. Una matatizo gani? Na kifua kikuu atapelekea wenzie huyu. Kaa huku huku.
Wataugua wengi.
Wataugua wengi kule, serikali itapata hasara. Ndio maana yake.
Lakini sasa mwisho wa siku kama timu imefanya makosa, sheria inasimama pale, pigwa penalti hata 10.
Ndio Arajiga weka, kaweka twa goli. Kakaka hivi ile ilikuwa ya ngapi? Ile miwaga si sawa.
4.
Goli la 4 la 5 mtu kaondoka nalo hembelu hembelu, nakwambia paka paka. Mimi nakwambia eti naye Mzinze naye kaonekana wa maana. Mzinze wewe wajuzi tunacheza Ramadhani Cup hapo. Wewe unakuja kuwafunga Simba.
Ila ile goli la Kapombe la mwisho.
Ile jana. Ndio nakwambia wale forward wote wa mbele wale hatari. Yaani ile alikuwa anajitengenezea mwenyewe. Lista Peter. Alikuwa anajitengenezea aende akamalize. Shomari Kapombe kanywa maji huko. Kama yupo uwanjani, kumbe yupo kanywa maji.
Akapita nayo.
Yeye mwenyewe hajamuona. Ateba akashtuka tu anamuona Shomari Kapombe anapita pale. Yaani kama vile yani nyati na simba wanafukuzana. Yaani yule ndio nyati.
Nani nyati?
Ile nyati ndio nani? Mpira ndio nyati.
Simba ndo Kapombe.
Kapombe akapita nayo ile mwanangu.
Akapita nayo.
Ile.
Wanasema hivi, ile Tabora msijitambe sana, timu yenyewe inaonekana kama katawi kenu kale.
Tawi liko wapi?
Tawi la Simba lile.
Kwani wao mbona walikuwa wanawafunga wale Kagera Sugar wale wanatamba? Sio tawi lao lile. Si wewe hujui lini Yanga amefungwa na Kagera Sugar?
Tawi lao Kagera Sugar. Lini? Si alifungwaga kipindi kile cha enzi za nani?
Za nani?
Za kiongozi.
Si mwenyewe ilikuwa imechoka ile. Wewe forward Sarpong. Forward Michael Sarpong maana yake anakuambia mimi funga Simba, mimi funga Simba.
Michael Sarpong.
Nani yule? Mlikuwa mnamuita nani, Falcao sijui. Sasa ile Yanga nayo ilikuwa Yanga ile. Ile sio wenyewe tulikuwa tunapita nayo 3-2. Bwana nao walikuwa wanapata tabu wale. Kila wakichungulia 3-2 naweka oh marefu wote wa kwenu mtajua wenyewe sisi tumewaweka.
Mnaweka. Yaani tengenezeni timu.
Kilipokuja kugeuka babu, tulitafutana kama mpira wa kona mpaka leo 4 mfululizo.
Nne mfululizo.
Sasa bado wanachungulia hawa jamaa wako vizuri au si hatushangai.
Ila mimi nimeangalia jana mpira mliokuwa wanacheza na nani? Nimeona wale Tabora wale hali yao mbaya pia.
Sio hali yao mbaya, ndivyo walivyoelekezwa na kocha wao. Yule kocha alikuwa mkocha msaidizi wa Libenge. Libenge ana mchezo wa kutokushambulia kwa nguvu, anasimama nyuma. Analinda goli. Sasa wewe Simba hii ulinde goli, wanafungua mpaka huko kwako. Yaani hata kama uko vunguni wanakuja wananyanyua kitanda na chaga zote wanatoa mpaka wakupate ulipo.
Kitanda chenyewe kipo.
Na kitanda kipo, si kilikuwepo pale, wametoa mpaka chaga. Yuko wapi huyu huku, yuko wapi huyu huku, wametoa matatu.
We.
Christina namuona wanamuonyesha tu na mimi mama yule anaonyeshwa pale kavaa wigi lake mwenyewe lime si ndio alikuwa kavaa kwa ajili ya kushangilia. Kaliachia mwenyewe kila kilisambua sambua namna hii. Wana wenyewe Azamu wa Mbeya.
Azam si wanaangalia matukio muhimu.
Yaani Azamu wa Mbeya wewe. Yaani kila likipigwa goli ngaa kwa Christina nani yule?
Mwagala.
Mbwagala. Na mimi mama we.
Kila likifungwa goli ngaa na mimi Mwagala we unawaona?
Nimesikia tetesi lakini sina uhakika. Pao Malijobe ameandika barua anaomba kurudi Simba.
Mimi mdogo wangu naacha kabisa na masuala ya mpira.
Kwa nini?
Pao Malijobe, Chama, sijui Fred Funga Funga, wa nini?
Hadi Chama.
Wa nini?
Chama umtaki?
Mimi nitasema simtaki, lakini wapo wenye hela zao watasema si tunamtaka. Watamleta kwani hakurudi ajibu?
Narudi.
Sasa ajibu kaondoka, si tuko kwenye matatizo. Huyo kaondoka
Lakini kwani wewe Chama umtaki? Wewe si ndio ulikuwa unaumia Chama alivyoondoka?
Sasa wa nini anakuja kuziba pengo la nani?
Wewe na kakako mkaa msalimiani.
Anakuja kufunga, anakuja kuziba pengo la nani? Chama.
Jean Charles Ahoua.
Wa nini?
Mnakuwa na wawili.
Wewe bwana wewe, Chanshani au si bora uende ukamchukue Feitoto. Kama kweli wale wenyewe wana uchungu na Simba, bora uende ukamchukue Feitoto. Unamchukua Chama wa nini sasa?
Na hawajasema wanamchukua.
Muda wake umekwisha.
Hawajasema wanamchukua, yeye ndo ameomba nasikia sikia, lakini hata wamempenda wapi?
Hivi wewe kama unipendi mimi nitaomba nirudi kwako.
Yes, kashaona kule labda mambo Maulaga Nkuene.
Ameona nini? Sio Maulaga Nguene ndio limekwenda kweli jua lile. Kwani wewe unafikiri jua bado lipo lile? Ile jua la saa 12. Yaani Maulaga Nguene jua la saa 12. Yaani nakuua huku na kuangalia. Sigizagiza ndio linaanza lakini unaniua mimi nakuona. Ja jamaa ananiua huyu mimi namuona.
Unauawa.
Jua la jioni hilo. Wa nini sasa? Sisi tunataka watu kina Chasambi, kina Barua. Ndio tunawataka sasa hivi.
Ila uliumia wakati anaondoka.
Kuumia niliumia.
Ila sasa hivi umtaki.
Wa nini? Babu kuna Fernandes Mavambo.
Wewe.
Kuna Chan Chan Amua. Unataka niendelee?
Alafu yule Mavambo alivyoingia kipindi cha pili akawa anafanya hivi tu.
Kuna Lista Peter. Twendeni. Bwana alifunga goli tu nani mimi ndo aliniacha hoi.
Nani?
Nani huyu? Shomari Kapombe Baba Esther. Funga goli anasema nifanyeje? Nimeikuta njiani.
Nifanyeje mimi?
Nifanyeje mie? Na mimi toto mnanipa raha mimi, afu na mikono yake.
Niliweka ile.
Yule naye mwingine analamba mdomo na mimi ndio unalamba asali. Angalia tusio katoka Tabora, Tabora wa guruguru wasije wakakufanya ukashindwa kulipanda basi wewe.
Mavambo akaingia.
Mavambo kaingia kawa anagusa moja moja, ipo kule, kaitupa pembeni, kairudisha kati, kamuomba mtu kamsukumia. Yaani alikuwa kazi yake ni ile ile. Taba. Taba. Kwa hiyo bwana, hawa Yanga hata wanachokifanya sio cha ajabu.
Ngoja kwanza. Juzi hiyo Kagera kafaizi.
Sawa, kafa nne kwani kipi cha ajabu?
Umeona kwanza magoli yenyewe? Magoli yenyewe umeona kwanza?
Nimeona, kwani si nimewaangalia Yanga mimi?
Wewe umependa goli lipi kwanza kati yao?
Goli nililopenda? Mimi nilipenda goli la Mzize.
Ya kwanza.
La kwanza.
Kwa sababu alitoa rafiki yako pasi.
Kwani wewe hivi mimi nakwambia haki ya Mungu wale Yanga wale wajaribu kumwacha. Yaani kama wasipofanya usajili mwaka huu.
Wakati wanampiga mtu goli 4, 5.
Kwani mapya wameanza leo wale Yanga, si ndio? Wale Yanga wanashika nafasi ya 4. Hebu ngoja nikuulize kipi kigeni kwao?
Kipi hai kipi? Kipi?
Kipi kigeni kwao?
Kwenye nini?
Kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Kipi chao kwao kigeni? Wachezaji ndio wale wale. Ligi ndio hii. Ligi yote wameichafua. Kwa hiyo hapa wanafanya paste na nini mnasema? Paste na kukopi.
Kukopi na kupesi.
Ndio huko huko. Kipi sasa kipya?
Kipi si unasikia watu wanakufa goli 4 ngapi?
Kufa goli 4 kwani hawajazifunga? Si wenyewe tumekula 5. Sasa unashangaa goli 4.
Na nyenye mmekula 5.
Si wenyewe tumekula 5. Lakini 5 wenyewe wapo kina nani? Ndio wale wale wanafanya kugeuza. Yaani wanageuza chapati hii kumegeuka huku huku imegeuka huku huku imegeuka huku. Wasubiri. Yaani mimi nakwambia wale wasipokuja kukumbuka kufanya usajili mapema wale.
Kivipi?
Wewe wanacheza ligi ya mabingwa. Kumbuka kuna watu walikula 4. Watu wakawa wanatafuta msaafu hawauoni. Wakula 4. Si ndio? Timu ile ile. Watu wamekuja wamekula ngapi? Wameenda South Africa kule wamenyongwa. Sio wamezulumiwa, wamenyongwa tena wamechinjiwa kisogoni. Dunia yote ilitikisika.
Na Mamelodi.
Hivi ndio hii Yanga ya Tanzania au Yanga gani? Watu wameipekua. Si ndio mpaka kina Mzize wanatakiwa. Mpaka wamesababisha mpaka mwalimu kapata timu huko. Kaondoka. Si nakwambia wao nao wale Waarabu nao sijui wamejua Mzize yule mwalimu sijui anachezea Yanga.
Sasa hivi wasogea kwa huku. Walijua mwalimu?
Anachezea sijui Yanga, wamempa mkataba miaka 2. Mimi nakwambia kweli. Sasa hivi ligi ya Tanzania inajulikana ni kwa sababu ya hivi vilabu viwili vikubwa vya Simba na Yanga. Mtikisiko ule wa Yanga aliyoutengeneza kule watu wote wameshtuka. Yaani Yanga bila kunani alikuwa anakwenda robo finali ujue.
Bila kunyongwa.
Bila kunyongwa, na wale wamenyongwa Nusu fainali na wale wamenyongwa.
nusu finali.
Sasa kipi tena walichonacho? Huku wakija wakipiga 5 ndio yale yale, wakipiga 4 ndio yale yale. Na mimi nawangojea tu, mimi nawachungulia kwenye kona wale. Na mimi nakwambia mechi ya Simba na Yanga, Chagamba unibebe unipeleke pale.
Ukafie uwanjani.
Yaani kafie uwanjani na goli likiingia Chagamba naenda kuwaomba wale mapolisi. Na hii ipeleke hivi hivi polisi waione kwa kwamba yule mzee ameomba. Nikagalegale mule uwanjani, wamenitesa sana Yanga.
Kwa ngoja, yani kwamba hicho anachokifanya Yanga ni marudio.
Ni marudio. Sasa kipi kigeni? Simba hajapigwa 5.
Kapigwa 5.
Kagera hajapigwa 5.
Kapigwa 4.
Kapigwa 4. Lini kapigwa? Hata mzunguko wa kwanza kule kwao walikula ngapi? Kule kwao walitoa suluhu ile mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza alifungwa ngapi?
Walishinda.
Sasa kipi cha kushangaa? Kwa hiyo ukimfunga 4 Kagera unashangaa nini we Yanga? Au wana Yanga wanashangaa nini?
Hawashangai.
Tunashangaa sisi. Mtu kala 3, mtu kala 4, sisi tunashangilia, nyinyi mnashangilia. Yanga wanashangilia nini sasa wanachokiona cha ajabu kwao? Kama dunia imetikisika. Haya, wewe unashangilia, mimi unashangilia nini Kagera kufungwa 5 au kufungwa 4? Nakuuliza wewe.
Ngoja sasa. Kwa hiyo cha kushangaza kwa Yanga ni nini?
Cha kushangaza ni kile kutokuenda kule walikokuwa wamepanga kwenye klabu bingwa. Kule kwa wanaume wenzao wanakula 2 3 kama vile walivyokuwa wanafanyia Waarabu. Wewe unakumbuka Waarabu waliwafanya nini? Waliwadunda 4 hapo.
Mwarabu
Mwarabu anamuelekeza mchezaji wake, bwana kocha anamuelekeza. Wewe Mwarabu anamwambia mchezaji anamwambia sikusikii, sikuelewi, kubless. Anatafuta chupa.
Ampige nayo.
Yule mwingine naye anatafuta msahafu kwenye mabenchi kule, hauonekani. Yanga wale. Yanga watu wale.
Kwa hapa sasa naanza kuelewa kwamba maajabu akafanya kimataifa.
Maajabu ndio akafanya kule, sio hapa.
Hapa
Hapa nini? Hapa wamemaliza kila kitu Chagamba. Kuna kipi walichokiacha? Mie nimekula 5. KMC kala 5. Azamu alikula, JKT kala 5.
Kala 4.
Azamu akala 4. Tena na mpira mkubwa. Hivi nini bado?
Mpaka ule uwanja ukaitwa Max wa 5.
Si kwa sababu ya kula 5 5 watu. Kumbe unashangaa nini? Watu wamekula 5 5 mara 5 pale.
Mbona wana Yanga kama washangai kinachoendelea?
Sasa wanashangaa kitu gani? Wewe unaona hata kwenye mechi yao ile waliocheza juzi ile Kagera na kula 5. Mapengo mapengo uwanja wa Yanga ndo wanaingiaga vile. Yanga walivyokuwa na ngami wale waende vile wachache vile.
Ngami.
Ngami sio kubali kumaliza. Wanafanya mchezo nini? Wewe una safari wana wachezaji wa kusonta sonta wale. Fie fie wanajifiega. Wasubiri tu.
Wachezaji wa kusonta sonta
Wa kusonta sonta yani wanasonta miguu kama vile hawana. Waache tu.
Kwani mzee Saidi wewe huoni watu wanakufa goli nyingi kweli?
Wanakufa goli nyingi, si ndio bado moto ule ule. Sasa wewe subiri mwakani. Manchester City kala ngapi?
Kala 5.
Basi wewe tulia. Guardiola anakulichwa. Upala. Unategemea nini? Wewe tulia. Na siku hao wanakuja kula 5. Niko uwanjani.
Amna, mimi sikupeleka sababu najua utazimia.
Wako na Simba. Yaani go Ateba.
Kala 5.
Go Mavambo. Go Mpanzu.
Tutafute kamba tukufungie mwenyekiti.
Kwanza haki ya Mungu mimi sikufichi. Yaani kwanza ile goli la 5 hata mdogo wangu utakavyo Chagamba hata nitakavyoruka pale hutoniona.
Uingie ndani ya uwanja.
Kabisa.
Tunakukuta jela.
Sawa, twendeni mnipeleke. Na mimi hakimu akiniuliza mzee Saidi na mimi Labeka mheshimiwa hakimu, kwa nini ulienda uwanjani?
Wanakupeleka jela.
Mama, niliweka naziri Muda mrefu.
Muda mrefu tu.
Yanga wamenitesa mno. Mimi nimezomewa ndani ya daladala. Na mama anaongea utafikiri hey, baba jezi nzito.
Wanakuuliza jezi ya haiwashi.
Ananiambia jezi nzito, nikamwambia mama shika adabu yako. Nikaamua kunyamaza. Dereva ananiuliza mzee mbona uongee? Nikamwambia nasikilizia injini. Mimi nisikilizia injini, mimi fundi. Kumbe yananiuma Chagamba, yanauma. Hawa Yanga walivyotutesa.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Itafika tu.
Ukifunga sasa usiwe mpole.
Na ndakuwa mpole, nitafanyaje sasa? Nimezoea kupigwa. Kwani wewe kila siku mtu anakulundumula mangumi ukimuona si unanyamaza?
Nyie kote mnashinda, ni kote kote. Kote mnapiga watu piga piga.
Tunajuana. Tunajuana. Wewe siku moja si nilikwambia Simba akipita uchochoro huu Yanga anapita huu huku.
Atakayetangulia kutokea mbele.
Ndio mjanja. Na Yanga ndio siku zote anatangulia. Yanga yako tayari kulipa faini lakini getini haingii. Na hiyo mechi utasikia Yanga kapigwa faini, getini hajapita.
Ya dabi.
Ai, watu bidi. Utakuja kuniambia mzee Saidi ulijuaje? Yaani wanachungulia wanaziona 5. Alafu tupite uwanjani. Badilisha njia.
Pita geti jingine huko.
La Kigamboni.
Utajua wewe. Tena wanaingia hawana hata gari. Unashangaa Yanga wanapita vichochoroni mule mwenye vigoda mule au kwani wewe sio mchezaji wa Yanga pia ukaingia ndani?
Mmoja mmoja.
Gari linaingia peke yake. Wewe Yanga achana nao babu, wafungwe 5. Na hivi nakwambia wanajua kabisa kwa Simba wana kisasi, yani wana hasira na sisi. Yani wanajiandaa kila kona wale. Mimi nakwambia ukweli. Sasa hivi si tunaenda tumepandana namna hii.
Ndio.
Lakini tunakaribia kuachana.
Huyu anaongoza leo, huyu anaongoza kesho.
Huyu anaongoza kesho. Sasa mimi maneno yangu najua nikiyasema watu wa Yanga wanayachukua wanawapelekea viongozi wao, tuyaache. Watu wa Yanga, hata watu wa Yanga waga wanayachukua wanaenda kuyafanyia kazi mara nyingi, na hii usifute, ipeleke hivyo hivyo.
Sema bwana tukusikie. Kwani huyo kocha
Oh. Mimi si nilikwambia Aziz Ki atachukua kiatu. Watapishana magoli mawili au moja. Walipishana mangapi?
moja na mawili yale alikuwa.
Sikusema. Sikusema, nilisema.
Na ndio alikwamba Aziz Ki alikusikiliza wewe kwanza aelewe Kiswahili.
Sawa, elewi Kiswahili, lakini ndio nilichokuja kukwambia. Na Yanga bila viongozi wao kwenda
Wapi?
kule kwenye mkutano wa CCM kule, Yanga walikuwa wanapita. Sema hizi shughuli mbili zote ni muhimu kwa wale mabwana, ndio maana ikabidi waende. Lakini kama wangekuwepo hapo Taifa, Yanga alikuwa anakwenda.
Umeona goli la nne lakini la Yanga lile.
Goli la nne amefunga nani?
Na umeona Chama cha kufanya juzi.
Wewe naye wewe sema Chama tu nampenda na wewe. Chama amefanyaje?
Alikuwa anapiga watu matobo tu wa anaingia
Hii tena umenikumbusha. Hivi jana uliona yule mtoto alivyokuwa na waziri wachezaji wa Tabora?
nani?
Yule nani yule alikuwa anawatia madobo tu.
Elia Mpanzu.
Sasa haya mabeki wote kawatia madobo wale. Wote. Sasa unamshangaa Chama? Wote Mpanzu huyu kija tubwa, huyu akija tubwa. Kaondoka na kijiji cha watu 7. Wachezaji 7 wa Tabora wote wanamfuata mtu mmoja. Nikasema kweli wale nyuki. Sema mpira wenyewe nilikuwa naangalia ndani niko peke yangu. Nikasema wale nyuki wale 7.
Saba. Zaidi acha uongo.
Eh bwana, wewe una simu hapa, tuwasikilizishe wa Tanzania.
Na sasa hairuhusi kusikika huku.
Tuwakumbushe. Sasa kumbe waangalie sasa kule 7. Ndio linaenda kupatikana goli lile. Umekusanywa 7. Na yule mwamba anatembea bwana.
Kama kulewesha tu.
Yule mwamba anatembea kaka.
Kama anawalewesha basi ule mmempa pombe.
Ile liminyo baba inatembea, yani kazi yake ni kuharibu nyumba za watu tu. Kila nyumba hii kabomoa, nyumba hii kabomoa, nyumba hii kabomoa. Kuna sehemu moja kule kenda kawakusanya kule, nikasema we bwana wewe watakupinda bwana.
Usogee kwanza huku mzee Saidi.
Mimi niko kwenye TV hapa inaonekana.
Kwamba watampinda.
Bwana wewe watakupinda hawa. Tarehe 8 usiwepo. Si tuna kazi tarehe 8 na watu. Nilivyosema vile mwanangu ile nilienda kuisemea baba, nimeenda nakaribia kutoka kuja kazini. Kaambia nye huyu hapa huyu tuna kazi naye tarehe 8, wote waligeuka.
We
Watu wa Yanga wote waligeuka.
nani wanazungumza hivyo?
Walinitizama, nani huyu anayezungumza maneno hayo mwenye kujiweza kujua kwa kwamba anaifunga Yanga? Mtu wa Simba. Afu na mimi nimetilia mjezi wangu wa zamani wa mwaka 92 yule. Ni wa mwaka
Na wanavyoisubiri hiyo mechi, yani labda hiyo mechi ndio watajaa.
na hiyo mechi si ndio inaorudisha vizuri kwenye akili zao? Wewe unafikiri nini? Wale wamemfunga Kagera Sugar wala hawajajazana.
Ndio umesema ni marudio.
Ni marudio tu. Hapo wanamngojea Simba ndio waanze kucheka. Wakimfunga Simba waanze kucheka meno mpaka mwisho. Lakini safari kitaeleweka.
Ila uwanjani uendi.
Safari mimi hata kwenye TV tu. Si hata nyumbani kwangu ndagalagala. Wasinipeleke mimi nitagalagala tu uwanjani. Nani?
Na wale wakutana na nyie kwanza waga wanabadilika wanakuwa kama Real Madrid.
Nani Yanga? Wewe waache wabadilike tu. Lakini mimi nakwambia Chagamba.
Sema siku hizi hata kufunga hata umiwa.
Na sasa nimezoea kupigwa. Si nimekwambia nimeshazoea kupigwa. Najua tu nikishafungwa maneno machafu yanakuja, niyapokee. Alhamdulillah. Sasa mimi nifanyeje? Tatukanwa tu. Mama yule nimekaa naye, baba hii nguo hii nyepesi. Hii sio nzito hii.
Yaani Yanga ndo wanafunga Kagera vile, timu yenyewe iko bondeni ile kule chini kule.
Hawana huruma wale. Si mimi nakwambiaga siku zote Yanga wanaga huruma.
Timu iko bondeni.
Na wanashuka wale mwaka huu.
Kagera.
Bye bye wale. Sasa ya pili kutoka chini. Sasa una nini tena hapa? Hao wengine hao wawili hao ndio wanaenda kucheza playoff. Yaani yeye wa kwanza Geita Gold, Geita nini wale?
Yaani Ken Gold.
Ken Gold wa pili yeye. Chalamanda huyo. Kajitahidi kucheza penati. Zuia magoli yote basi asiingie. Chalamanda pu.
Kwani yuko peke yake?
Sasa kumbe Wewe ndio mtu wa mwisho. Aziz Ki na yule ndugu yangu yule aache kupiga mapenati. Watakuja kumngoa meno yule.
Kwa nini sasa mng'oe?
Oh, yule naye kama Shemaloni. Sasa hivi umemuona nani?
Nani?
Golikipa wa Simba. Akiona tu Shemaloni ana mpira, baba kaishavuta hatua.
Anaenda hapo hapo.
Anasogea, usio kantia balaa lingine. Ani akimwona Shemaloni ana mpira kasogea. Kwa huyu lazima kwangu atarudi. Na kweli, yaani hata dakika mbili hazijafika karudi. Kamara anauwai kabisa mpira, anajua nao mimi na mimi huku ndo goli.
Ukipotea hapo nao.
Mimi ndo mtu wa mwisho. Na kuna pasi moja jana hivyo hivyo. Alijichanganya Kamara akawahi kwenda kuicheza. Ai, mimi si ndo nakwambia, Jini Maimuna bado.
Yaani Mzee Saidi toka Yanga ametoka kule kwenye klabu bingwa. Umewachoka.
Mimi nimewachoka. Nyinyi mnatokaje kwenye klabu bingwa? Mimi wamenisababisha nimetukanwa. Mimi niliwatabiria Yanga mnaenda. Matokeo yake mimi nakaa natukanwa ovyo barabarani sasa hivi na watu wa Simba wananiambia mzee, akili zako zimekaa kaza mende. Naishangilia Yanga.
Hiyo nataka nikaiangalie.
Wewe kwanza si hatukuelewi. Mtu mwenyewe mamluki. Sasa jamani, mimi natetea timu nne. Tupate nafasi zisitupotee.
Hiyo nataka nikaione na mimi hiyo.
Mna lolote? Sasa una akili kama za mende.
Una akili kama mende.
Sasa mende si analala chooni. Kwa hiyo mimi nalala chooni. Na usiifute waisikie wenyewe.
Una akili kama mende.
Kwa mzee yule bwana, kweli mnamtukana.
Ndio maana kumbe umewachukia Yanga.
Sasa kumbe wao wamesababisha mimi nitukanwe. Sababu mimi niwatabiria Yanga wanaenda na walikuwa wanaenda hii mechi. Ila wao wamechelewa kufanya mipango ya mwisho. Matokeo yake Waarabu wanakuja wanatamba hapa, mzee Saidi anaambiwa una akili kama za mende. No. Mtu mzima na akili zangu. Na ndio maana pale pale wakaanza kunikataa. Sio mzee wewe. Mzee gani wewe?
Ndio akamwambia wewe njaa wewe.
Wewe njaa. Njaa inakusumbua tu. Unaenda Wasafi unaenda kupewa hela. Unatukandia sisi Simba.
Sema kusema mimi na enjoy.
Si watajua wenyewe. Hata kwani mimi si enjoy.
Kumbe na enjoy.
Mimi na enjoy, sinatajwa. Wewe bila kutajwa unafikiri.
Naye.
Alafu bwana, hizi salamu nataka nimpelekee na mimi leo natuma salamu kama jamaa alivyonitumia salamu. Hizi salamu nazituma kwa nani? Kocha msaidizi wa timu ya Simba Matola. Matola mwambie Fernandes Mavambo afungue zile rasta, aziachie. Mimi ndio starehe yangu.
Sasa achie kwa nini?
Aziache. Kwani zina shida gani?
Yaani wewe za nini yani?
Zile ndio zinaleta raha. Yaani kama chachu zile ndio zinaleta chachu. Yaani mimi ndio napata sehemu ya kumhadisia kwa sababu watu wamemza kumzodoa yule. Yaani naomba hichi kipande usikikate, na kama inawezekana mlengeshee Matola mwenyewe.
Nimpe.
Mpe ili kusudi aende akamwambie Fernandes Mavambo kuna mtu unamsumbua, fungua hizo rasta aziachie kama Kibu Dennis.
Watapeleka wenyewe hiyo.
Hao.
Watapeleka.
Maana yule akizitingisha namna ipo kule ndio watamuelewa. Maka wenyewe wanakuambia eti oh, Fernandes Mavambo kachoka sijui ni nani. Wewe Mavambo kachoka.